J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Benjamin Mkapa. Niko na mzee wangu. Stamina hiyo Amani shoot, unaona stamina hiyo? Wewe unaweza, wazee wa Yanga konganga hadi kinoma. Bwana, heshima yako, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani kwa majina?
Anaitwa Julius Sonji Masatu Machumu Nyambona, mzaliwa mkoa Mara, wilaya ya Musoma vijijini.
Oh, umetoka Musoma vijijini leo?
Hapana. Niko hapa Dar es Salaam kikazi kazi.
Okay.
Toka mwaka 85.
Umekuja kuiona Yanga yako leo.
Nimekuja kupokea ngao ya jamii.
Sio kuja kushindana kwanza na Simba ndio upate, leo umekuja kupokea ngao ya jamii.
Nakuja kupokea tu.
Bwana.
Ndio bwana.
Timu yako lakini unaionaje kipindi cha zamani wakati mnaishabikia Young Africans na Young Africans ya hivi sasa?
Wakati uliopita umepita. Tunaganga yaliyopo na yajayo. Ya. Sasa yaliyopita huko yalikuwa na walimu wengine na wachezaji wengine. Lakini sasa chini ya utaratibu na uongozi wa engineering pamoja na benchi la ufundi wamefanya vitu vya uhakika. Kwa hiyo ni maana nimekuja na uhakika kwamba leo nakuja kupokea ngao ya jamii. Ya bwana.
Hii stamina bwana unamaanisha nini huko fiti?
Hii stamina inamaanisha kwamba chama kazi yake ni kutoa gawio. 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 Pale mbele kuna vibelenge, mwendo kasi, mwendo wa farasi, dube huyo akichukua, akitupia, akiweka ka chuma.
Kongangari unapiga tizi nini?
Kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Bwana. Vijana sasa hivi hawawezi.
Wanaweza isipokuwa tu labda muda wa utafutaji wa maisha. Yeah.
Kwani mzee una miaka mingapi?
Hapa na 93.
93.
Yeah bwana. Yeah. Kichwa ndo kinasema ukweli.
Miaka 93 stamina yake lakini unaiona hapo. Hatari. Bwana, leo unamuona mtani wako leo ameingia anapasuka goli ngapi hapa Lupaso?
Kwa msamaha, kwa vile ni bado ni vijana na kwa vile ni mtani wangu, goli tatu. Tatu. Yeah.
Mtani anasema amesajili vijana bwana, sasa hivi hajasajili wazee.
Vijana ni mwanzo, bado wako shule. Sasa mimi na timu ambayo imeshahitimu, na huku Chama alikuwa anachukua diploma. Sasa hapa ndani ya Yanga kwa engineer anachukua degree. Yeah.
Bwana, uko kwenu kuna wazee wanasumbua huko. Ushamsikia mzee Magoma?
Mzee Magoma amefilisika ufahamu.
Amefilisika?
Ufahamu. Badala ya kujenga hekima ili aheshimiwe, yeye anadanganywa na upepo wa dunia na kuharibu heshima yake. Unapokuwa mzee, tengeneza hekima. Yeye alitaka kuwasumbua wana Yanga wasifurahie timu yao. Nikamwambia we mzee, unayoyatafuta kwanza mimi mwenyewe hebu chukua mpira twende uwanjani.
Wewe na mzee Magoma.
Mimi na mzee Magoma. Nikamwambia utagoma goma. Mwisho wako ndio hapo. Hiki ni kizazi kingine kipya chenye maarifa na chenye ujuzi. Sasa wewe unakuja kuchanganya ugoro na tumbaku.
Inakuwa sio sawa.
Inakuwa sio sawa.
Bwana.
Yeah.
Leo nataka unipangie kikosi cha wananchi, unakifahamu vizuri?
Kwa utaratibu mwalimu yupo, mimi si mpangaji wa kikosi.
Basi wachezaji tu ambao unafahamu, japokuwa mwalimu yupo na kikosi chake, lakini wewe unaona hawa wakiingia basi mtani leo achomoki chomoki zaidi hapa, anakula 3 au mnapiga 5 kama za msimu ulioisha.
Yanga ina kitu kimoja tu, siwezi kutaja mmoja mmoja. Yanga mbele, nyuma mwiko. Yanga mbele, nyuma mwiko. Ujue kufichua fichua majina kuna namna fulani ambayo mimi sipendi. Yeah. Wote wana umoja na wanafanya kazi moja tu leo kutafuta kuchukua ngao ya jamii. Yeah.
Ukikutana leo na Engineer Hersi, una nini cha kumwambia leo kwa kuwafurahisha wana Yanga?
Kwanza sijamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa yale anayoyafanya. Anaashiria kwamba lazima Yanga tuchukue kombe la ushindi wa Afrika. Yeah.
Na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi, nini unamwambia?
Namwambia yeye kama injinia, ujue cheo cha kufikia injinia ni mtaalamu wa mitambo. Kwa hiyo Yanga ina mtaalamu ambayo ni kofia ya mwisho katika elimu upande wa dunia. Na ndio maana unaiona Yanga inazidi kusonga mbele zaidi. Yeah.
Neno la mwisho mtani wako unamwambiaje leo?
Neno la mwisho tu mimi ninachomuombea leo, anakuja kujipima kwamba kafikia wapi katika usajili wake.
Leo anajipima kwenu kafikia wapi kwenye usajili wake?
Anakuja kuangalia kipimo kwamba usajili wa mwaka 2024 amefikia wapi. Hilo ndilo neno la mwisho.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu. Tiketi sasa unayo?
Umri wangu wenyewe ni tiketi ya kufuzu. Kwa hiyo nikifika tu anasema mzee, kwa heshima yako ruksa.
Lakini pale wanazinguaga pale kuingia.
Wanazingua kulingana na umri, lakini mimi si mtu wa kuzenguliwa.
Wewe alwata ni kontao.
Nikifika pale tunamwambia heshima mbele.
Unazama ndani ndo kumtazama Aziz Ki.
Naenda kumtazama Aziz Ki akifanya mambo yake.
Kushukuru sana.
Asante haya bwana.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.